Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amezungumzia suala la mikutano ya vyama vya siasa akisema inaleta ushindani na afya na demokrasia kwa taifa. Mwaka 2016 serikali ilipiga marufuku mikutano ya hadhara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ikielekeza kuwa siasa kufanywa wakati wa uchaguzi tu. Nape ambaye pia ni mbunge wa Mtamba mkoani Lindi ameyasema hayo siku ya jana Jumatatu Oktoba 17, 2022 katika mahojiano maalum katika kipindi cha Joto Kali la Asubuhi kinachorushwa na ETV Dar es Salaam, akieleza pia utendaji wake alipokuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Ameeleza hayo baada ya kuulizwa kama anatamani kuona mikutano ya hadhara ikiendelea kama ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo viongozi wa vyama vya upinzani na CCM walikuwa wakikabiliana kwa hoja katika majukwaa. Katika majibu yake, Nape amesema anaamini pia mikutano ya vyama vya siasa ingeimarisha CCM zaidi kuliko hali ilivyo, na kwamba mtu akiwa anaongoza bila kuwa na anemsema ni rahisi kujisahau. Watu wakiwa wanasema mara hili mara jambo hili sio sawa, mnarudi ndani mnakaa. Yapo mambo CCM tumeyasababisha kwa kuwasikiliza jamaa wanavyopiga kelele. Wanapiga kelele, mnawabishia, lakini mkirudi ndani mnasema hili linatufikisha, tulifanyie kazi, alisema Nape Nnauye. Mbali na hilo, Nape amesema mimi ni kati ya wale tunaoamini tangu mwanzo katika kabisa kwamba ni vema tufungue watu wafanye siasa. Kama unataka kujipima kama basi ujipime wakati mwenzako anafungwa mdomo. Nendeni mkashindane na kujenga hoja. Anakwambia isipokuwa jambo la msingi kuliko lote hapa ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameshaunda kikosi kazi kitachotoa mwelekeo na namna bora kufanya, kwa sababu hamwezi kufanya siasa kwamba uchaguzi umekwisha basi mikutano, operation na watu kuandamana, jambo lililoleta shida kidogo. Namshukuru Rais Samia, mwenda zake John Magufuli alifunga kabisa, lakini yeye amefungua kwa kutengeneza utaratibu kwa watu kukaa, kuzungumza na kukubaliana. Na mimi ni muumini na ukiwa na mwanasiasa lazima ukubali kuwa ngozi ngumu na kuruhusu watu wakuseme, amesema Nape Nnauye. Nape alizungumzia sakata lake la kutishiwa bastola. Akizungumza tukio hilo la kutishiwa bastola lilitokea Machi 23, 2017 wakati akitaka kuzungumza na waandishi wa habari nje ya hoteli ya Protea jijini Dar es Salaam. Nape amesema kila jambo linatokea kwa kupangwa, lakini amewasamehe wote waliomtishia, waliomtuma hadi waliopanga, huku wakwambia akibainisha kuwa amejifunza kupitia tukio hilo. Kufuatia tukio hilo, Nape amesema waziri wa habari, utamaduni na michezo alianguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Dr. Harrison Mwakyembe. Hakuna hata mmoja aliyewaza kumlipia kisasi. Sina sababu kwa sababu nilisamehe toka wakati ule. Mfano yule aliyetoa silaha hadharani, sidhani kama alitumwa kufanya vile, bali alitumwa kumzuia Nape. Akielezea bei ya vifurushi, amesema kuhusu bei ya vifurushi inayolalamikiwa na wananchi, Nape amesema kuwa mwaka huu inafanyika tathmini kuhusu mwenendo wa bei za vifurushi kuanzia mwezi hadi Machi mwakani, akisema kuwa kila dalili za vifurushi kupungua kutokana na kusambaa mkongo wa taifa na kupunguza baadhi ya kodi. Akizungumza ujumbe wa kitapeli katika simu za kiganjani, Nape amesema hivi karibuni serikali itasaini kanuni ya usajili wa laini za simu ili kudhibiti na kurekebisha changamoto hiyo. Amesema lazima kusafisha mtandao ili kupata laini za simu kulingana na hali hiyo. Ni taarifa kutoka kwa Nape Nnauye alipokuwa akihojiwa na kipindi cha Joto la Asubuhi pale EATV. Tukitoka jijini Dar es Salaam tunakwenda jijini Mwanza. Tunaambiwa ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 73.
Ujenzi wa meli MV Mwanza hapa kazi tu unaoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini umefikia asilimia 73 huku ukitarajiwa kukamilika na kukabidhiwa kwa serikali Mei 30, 2023. Taarifa hiyo imetolewa siku ya jana Jumatatu Oktoba 17 na meneja wa mradi huo Vitus Mapunda kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea na kukagua mradi huo, ikiwa ni miezi mitano tangu alipotembelea eneo hilo Mei 7, 2022 na kuagiza jeshi la uhamiaji mkoani hapo kushughulikia hati za kusafiria kushikilia hati za kusafiria za wakandarasi hao kisha iwarudishie wiki mbili baadaye. Meli hiyo anakwambia imejengwa katika bandari ya Mwanza Kusini na wakandarasi wa kampuni ya Gesi Intership Building kutoka nchini Korea kwa gharama shilingi bilioni 97.5. Mapunda amesema Novemba 30 mwaka huu meli hiyo itashushwa majini kwa ajili ya kumalizia kazi ya mifumo ikiwa inaendelea. Hadi sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi bilioni 78 na itakapofika Mei 30, 2023 meli hii itakuwa imekamilika na kukabidhiwa kwa serikali, amesema Mapunda. Mhandisi Mapunda amesema meli hiyo itakapokamilika tu itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Kwa upande wake, naibu waziri wa ujenzi Geoffrey Kasekeye amesema katika meli hiyo kutakuwa na madaraja tofauti ambayo ni madaraja ya exclusive mawili, madaraja la watu mashuhuri manne, madaraja la watu litakalobeba watu 60, daraja la biashara litakalobeba watu 100 na daraja la kawaida litakalobeba watu 836. Meli hii pia itakuwa na ukumbi wa harusi utakaoweza kubeba watu 400 na itasafiri katika maeneo ya Mwanza, Kagera nchini Uganda na Kisumu nchini Kenya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuridhishwa na ujenzi wa meli hiyo huku akisisitiza mkandarasi kuongeza kasi ili ikamilike kwa wakati na ianze kutoa huduma. Nilipofika hapa Mei 7 mwaka huu, kiukweli mradi huu wa meli ulikuwa hauendi kabisa, ila leo nimeiona hii meli, maendeleo yanaridhisha na nimefurahia kuona tuna mainjinia wa Tanzania katika meli hii, amesema Kassim Majaliwa.